Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Mkoa wa Mbeya ni moja kati ya mikoa 31 inayounda taifa la Tanzania. Mkoa wa Mbeya una eneo la kilomita za mraba 35,232.10 sawa na asilimia 3.7 ya eneo lote la Tanzania. Nikukaribishe kutazama Jicho la Tai ambalo leo hii linaangazia zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Mimi ni Emmanuel Brother Sambo. Mkoa huu una jumla ya wilaya 5, miji midogo 5, halmashauri 7, majimbo ya uchaguzi 7, tarafa 15, kata 179, vijiji 533, mitaa 181 na vitongoji 2956. Kwa jimbo la uchaguzi la Mbeya mjini kuna mitaa 181 na kata 36 za uchaguzi. Agasti 17 mwaka huu, serikali kupitia waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ilitangaza kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 utafanyika. Tai Habari tutakuhabarisha kuanzia zoezi la uandikishaji wa wananchi kupiga kura, kampeni za wagombea pamoja na matokeo baada ya uchaguzi kufanyika. Eneo hili hutumiwa na ofisi za mtaa wa Ilembo, kata ya Iyela, kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za uchaguzi. Ni nadra sana kuona vyama vyote vya siasa kwa pamoja kuunganisha nguvu ya kuhamasisha umma kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka huu una nini hasa hadi kila chama kishiriki kuhamasisha umma kujiandikisha katika daftari la kupiga kura?
Tunawaeleza umuhimu wa kujiandikisha, lakini umuhimu wa kupiga kura. Umuhimu wa kupiga kura ni pamoja na kumchagua kiongozi unayemtaka au chama unachokitaka wewe kwa malengo na sera za chama husika. Kwa mfano, tunawaambia vijana, tunakaa nao na kuwabembeleza, hasa bajaji na wengine ambao wamekata tamaa, kwamba hawawezi kupata mabadiliko kama hawawezi kujiandikisha na kwenda kupiga kura.
Zoezi linaendelea la uandikishaji wa wapiga kura. Nalifahamu? Umeshajiandikisha?
Siku ya kwanza tu mimi nimejiandikisha. Maana
Kwa hiyo ni haki yenu ya msingi. Nataka mchague kiongozi ambaye anawafaa, ambaye hana dosari yoyote, si ndio? Ambaye mkimuona mnasema kweli huyu anaweza kutuongozea mtaa wetu. Eh? Ndio. Kesho kesho kutwa mtalalamikia kwenye serikali, mtakilalamikia Chama cha Mapinduzi, hamtekelezi, kumbe mmechagua mtu ambaye hafai au hamjajiandikisha.
au hatujaenda kujiandikisha,
Sawa? Kwa kujiandikisha jambo la kwanza, lakini kwenda kupiga kura au mkapige kura, au sio?
Hiyo ni kazi ya kujiandikisha ili uweze kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024, ni lazima ujiandikishe. Naomba wananchi tujitokeze kwa wingi, twende tukajiandikishe ili tutumie haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi bora watakaomsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Je, wananchi wana maoni gani kuhusu utaratibu uliopo?
Zoezi linaendelea vizuri, japokuwa sijapata uhakika asilimia zote, maana changamoto mawakala wa vyama vya upinzani wengine wanakuwa hawapo, sija wakidai kuhusu kutimiza haja zao, mambo ya kula na nini, shughuli zao zinakuwa makiivu. Kwa ndio maana mawakala wengine hawapo.
Nimefika hapa kutimiza wajibu wangu na haki yangu. Ni haki yangu kujiandikisha katika daftari la kupiga kura na ni haki yangu pia kuchagua kiongozi ninayempenda. Kwa hiyo niwasihi tu na niwaelimishe vijana, huduma ambayo ipo hapa ni nzuri, wanaelimisha vizuri kuhusu uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Kwa hiyo vijana wote waache ile dhana ya kuwa labda hili jambo ni la wazee tu. Ni sisi vijana ndio tunaotegemea na taifa. Kwa hiyo sisi vijana first ndio inabidi tuelimike, tuje tuandikishe katika daftari la kupiga kura.
Mamlaka zinazohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa nao wanasema nini?
Tunaendelea na kazi kama kawaida na zimebaki siku 2 ili tuweze kuhitimisha zoezi. Mwitikio sio hafifu sana, sio chanya sana, kwa sababu idadi ya ile tulikuwa tumetaraji kuiandikisha ni watu 874, lakini Wawepo kwenye daftari la orodha ya wapiga kura ili waweze kuja kupiga kura tarehe 27 kwa ajili ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Ni haki yao, ni wajibu wao.
Ni muhimu kufahamu kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ni kiongozi anayechaguliwa moja kwa moja na wananchi kutoka katika kijiji, mtaa ama kitongoji. Nafasi hii ni muhimu sababu inampa mwenyekiti mamlaka ya kuwaongoza wananchi katika kujadili na kutekeleza mipango ya maendeleo. Mwenyekiti ni kiungo muhimu kati ya serikali kuu na wananchi, akihakikisha sera za serikali zinawafikia na zinawanufaisha jamii kwa ujumla. Kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1982 na marekebisho yake, mwenyekiti wa serikali za mitaa anawajibika na uongozi wa kijiji, mtaa au kitongoji chake. Sheria hii inabainisha wajibu wa mwenyekiti katika kusimamia rasilimali za kijiji au mtaa na kuhakikisha kuwa zinasimamiwa kwa ufanisi ili kuleta maendeleo endelevu. Majukumu ya mwenyekiti huyo, ana wajibu wa kusimamia mikutano ya kijiji au mtaa ambayo ni jukwaa kuu la wananchi kujadili masuala muhimu ya maendeleo, usalama na ustawi wa jamii. Kifungu cha 24 cha sheria ya serikali ya mitaa kinamtaka mwenyekiti kuhakikisha mikutano inafanyika mara kwa mara na uamuzi unaofanyika unasimamiwa ipasavyo. Kiongozi huyo pia ana jukumu la kuratibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na serikali au wadau wengine katika mtaa, kijiji au kitongoji anachoongoza. Kifungu cha 142 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 1982 kinamtaka mwenyekiti kusimamia mapato na matumizi ya miradi hiyo ili kuhakikisha inatekelezwa kwa manufaa ya wananchi. Mwenyekiti ana jukumu la kusimamia ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha yanatumika kwa mujibu wa sheria. Sheria ya fedha za serikali za mitaa kifungu cha 146 inaeleza mwenyekiti ni lazima ahakikishe mapato yanatumika kwa ajili ya maendeleo ya kijiji au mtaa na si vinginevyo. Utatuzi wa migogoro ni wajibu mwingine wa mwenyekiti wa serikali za mitaa katika eneo analoliongoza. Kiongozi huyo anawajibika kutatua migogoro inayojitokeza katika jamii kwa njia ya amani na kwa kuzingatia sheria. Sheria ya serikali za mitaa kifungu cha 35 kinampa mamlaka kiongozi huyo ya kushughulikia migogoro ya ardhi, matumizi ya rasilimali na migogoro mingine ya kijamii kwa kushirikiana na vyombo vya kisheria na kiutawala. Mwenyekiti anatakiwa kushirikiana na polisi na vikundi vya ulinzi shirikishi kuhakikisha kuwa amani na usalama vinakuwepo. Wajumbe wa serikali za mitaa ni wasaidizi wa mwenyekiti na wanachaguliwa na wananchi ili kusaidia kutekeleza majukumu ya kiserikali. Wajumbe hawa wana jukumu la kusimamia sekta mbalimbali kama vile afya, elimu, mazingira na uchumi ndani ya kijiji au mtaa husika. Sheria ya serikali za mitaa inawapa wajumbe hawa mamlaka ya kushiriki katika uamuzi wa kijiji au mtaa na kuhakikisha mipango yote ya maendeleo inatekelezwa ipasavyo. Wajumbe wa serikali za mitaa pia wanawajibika kwa mwenyekiti na wanatakiwa kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu utekelezaji wa majukumu yao. Hii ni kwa mujibu wa sheria za serikali ya mitaa kifungu cha 29 kinachobainisha wajibu wa wajumbe kutoa taarifa kwa mwenyekiti ili kuhakikisha uwajibikaji. Mwenyekiti wa serikali za mitaa na wajumbe wake wana nafasi muhimu katika kuleta maendeleo ya jamii na nchi. Sheria na kanuni zinazowaongoza ni muhimu katika kuhakikisha viongozi hawa wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa kuzingatia maslahi ya wananchi. Uwajibikaji na utawala bora katika ngazi ya mitaa ni nguzo muhimu kwa maendeleo endelevu ya taifa. Kutokana na uhalisia wa majukumu na umuhimu wa viongozi hao, bado huoni haja ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kuwachagua viongozi hao. Kumchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa ni hatua muhimu kwa maendeleo na ustawi wa jamii katika eneo husika. Mwenyekiti wa serikali za mtaa ana jukumu la kuwaongoza, kusimamia na kuratibu shughuli zote za serikali katika kijiji, mtaa au kitongoji. Kupitia mwenyekiti, wananchi wanaweza kuwasilisha maoni yao, malalamiko na mapendekezo kwa ngazi za juu za serikali. Mwenyekiti ana sauti ya jamii katika kuhakikisha maslahi ya wananchi yanalindwa na kuzingatia zote za serikali katika kijiji, mtaa au kitongoji.
Kupitia mwenyekiti, wananchi wanaweza kuwasilisha maoni yao, malalamiko na mapendekezo kwa ngazi za juu za serikali. Mwenyekiti ana sauti ya jamii katika kuhakikisha maslahi ya wananchi yanalindwa na kuzingatiwa. Mwenyekiti wa serikali za mtaa ana jukumu la kuratibu na kusimamia miradi ya maendeleo katika eneo lake. Hii ni pamoja na ujenzi wa miundombinu kama vile shule, zahanati, barabara na miradi ya maji safi. Mwenyekiti mwenye uelewa na uwezo mzuri anaweza kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa manufaa ya wananchi. Novemba 27 ndiyo siku ya kufanya maamuzi kwa kuchagua nafasi ya mwenyekiti na wajumbe wake. Na huo ndio mwisho wa makala yetu. Ulikuwa nami Emmanuel Brother Sambo. Emmanuel.
Ulipo tupo, twende pamoja.